Ya mwaka mpya Afrika Mashariki, tunakukaribisha kwa kipindi cha kwanza cha Hotmix, tukikuhabarisha zaidi kwa habari za kitaifa, biashara na uchumi, za michezo na pia mjadala wa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi na kukaribisha sana, na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtoto mchanga wa kiume mwenye umri wa siku 3 ameokotwa akiwa amefariki baada ya kutupwa na mtu asiyejulikana kwenye kichaka huko Tandale wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam katika mkesha wa kuamkia mwaka mpya. Kunda Matero ametuandalia taarifa hii zaidi.
Akitoa taarifa kuhusu kichanga hicho, muuguzi wa hospitali ya Mwananyamala Jasmine Malia amesema kuwa mtoto huyo mchanga ameokotwa na jeshi la polisi na kuletwa katika hospitali hiyo akiwa tayari amefariki dunia, ambapo mwili wake umehifadhiwa katika hospitali hiyo. Mbali na tukio hilo, amesema kuwa jumla ya watoto 7 wamezaliwa usiku wa kuamkia mkesha wa mwaka 2018 pamoja na majeruhi 11 wameletwa katika hospitali hiyo kutokana na kupata ajali mbalimbali katika mkesha wa usiku wa mwaka mpya.
Tumepokea majeruhi 11, wanaume 8, wanawake 3. Kati ya hao mmoja tu ndo amepata rufaa kwenda Muhimbili, wengine wametibiwa na kwenda nyumbani, wanaendelea vizuri. Pia asubuhi ya leo tumepata kichanga kimeokotwa, kimeletwa na polisi maeneo ya Tandale. Ameokotwa akiwa amekufa, kwa hiyo tumepokea mwili na mwili umeshahifadhiwa mochwari. Kwa ujumla hospitali iko shwari, hakuna shida yoyote, hakuna tatizo lolote.
Majeruhi hao wa ajali wanatokana na majeruhi hayo ni bodaboda au ni nini?
Ni ajali mbalimbali, kuna bodaboda, kuna wa magari, wengine walikuwa wanasindikiza wagonjwa kuja hospitali wamepata ajali. Kwa hiyo pia na wenyewe wametibiwa, wengi wameruhusiwa.
Waumini wa dini ya Kikristo pamoja na Watanzania wa imani zote wametakiwa kutafakari kwa kina kusudi la Mwenyezi Mungu kuwapa nafasi ya kuona mwaka mpya 2014 pamoja na kutakiwa kudumisha amani zaidi hapa nchini. Likunda Materu ametuandalia taarifa hii kwa undani.
Wito huo umetolewa leo na padri wa Kanisa Katoliki Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam, Padri Florian Amani, wakati akitoa ujumbe wa mwaka mpya kwa waumini wa kanisa hilo, ambapo amewataka kumcha Mungu kwa haki na kweli na kuilinda amani ya nchi. Kwa upande wao, wakazi wa jiji la Dar es Salaam hawakusita kuonesha furaha yao kwa kuona mwaka mpya, pamoja na kuwataka watu kufanya kazi kwa bidii na kuachana na tabia ya manunguniko.
Tunasikia sababu kusema asante kwa sababu hata yale magumu kama sio msaada wake na nguvu zake tusingeweza kuyavuka. Pili, mwaka huu tunaomba baraka zake ili yale ambayo tuliyafanya vizuri mwaka jana tuweze kuyafanya vizuri zaidi mwaka huu, na yale ambayo tukuyafanya vizuri tuweze kubadilika na kuyafanya vizuri zaidi mwaka huu. Kubwa zaidi tunatafakari kuhusiana na namna ya kudumisha amani. Amani katika familia zetu, amani katika jumuiya zetu, amani katika kanisa, amani katika taifa kwa ujumla.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuona mwaka mpya salama. Tunaomba baraka za Mwenyezi Mungu ziende kutembea pamoja nasi, atuongoze katika kila jambo tunalolifanya na kuwatakia Watanzania kila laheri katika mwaka mpya.
Nachoweza kusema zaidi, watu tusiendelee kulalamika. Hali ngumu, hali ngumu. Hali ngumu inatokana na wewe mwenyewe vile unavyojiweka. Cha msingi mabadiliko uanze na wewe mwenyewe kwanza, ndipo utakapofanikisha katika maisha yako kwa ujumla.
Uhaba wa zahanati umelalamikiwa na wakazi wa kijiji cha Mtendanchi katika halmashauri ya wilaya Mtwara ambao wanalazimika kutembea umbali mrefu mpaka kijiji cha Madimba kupata huduma za afya. Taarifa hii imeandaliwa na Elikunda Matero.
Wakizungumza kijijini hapo, baadhi ya wananchi wameelezea kuwa changamoto ya umbali mpaka ilipo zahanati inawaathiri zaidi kina mama wajawazito ambao wengi wanalazimika kujifungulia njiani.
Yameshatokea matatizo kuhusu masuala ya uzazi. Nimewahi kujifungua, lakini kwa bahati mbaya mtoto ikawa amefariki njiani wakati tunaenda hospitali zahanati pale Madimba, lakini ikawa kufika pale kwa sababu ya umbali.
Bado pana safari isiyopungua kama kilomita 5 au kilomita 4.5. Sasa hii Inaweza kusimamisha shughuli zote za maendeleo kwa siku.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji hicho Salum Muhidini akaeleza hatua alizochukua katika kuwasaidia wananchi wake, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara Omar Kipanga akieleza wajibu wa wananchi katika kuanzisha miradi ya maendeleo katika maeneo yao.
Changamoto ya afya ni kero sana katika kijiji cha Mtendachi, na wananchi wangu bado wanasumbuka na wanapata shida sana. Hata mimi mwenyekiti napata shida kwa sababu natumia fursa ya kuwasaidia kwa ajili ya kunufaisha na kuwasaidia katika shughuli zao za matatizo ya kiafya.
Lakini vile vile katika vikao vya kata vile vya ODC wanatakiwa katika mipango yao ni lazima waweke kwanza kwenye ile mipango yao ya utekelezaji katika mwaka wa fedha husika. Wakisha kuweka kwenye mipango yao, inapokwenda kwenye ODC, wakishajadiliana kwenye ODC ndipo ambapo inakuja kwenye halmashauri, tunaweza sasa kuchanganya pamoja na kutengeneza mpango wa halmashauri.
Mtazamaji, bado unaendelea kuangalia habari zetu za kitaifa. Jamii imetakiwa kujijengea utaratibu wa kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili kuhamasisha maendeleo pamoja na uboreshaji wa huduma mbalimbali kwa kujitolea, ikiwa ni utaratibu ambao unaleta tija badala ya kusubiri huduma hizo kutolewa na serikali pekee. Kunda Materu na taarifa hii zaidi.
Wito huo umetolewa na kikundi chenye lengo la kuhamasisha maendeleo mkoani Arusha ambacho kimetoa msaada wa chakula, vinywaji, mavazi sambamba na kutoa maji taka katika vyoo vya kituo cha kulelea watoto yatima wilayani ya Arumeru kilichokuwa kikikabiliwa na ukosefu wa huduma ya choo kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kama mnavyoona tumekuja hapa tumezibua vyoo viwili, chemba mbili, lakini pamoja na kuvuta hivyo vyoo tumetoa misaada kidogo ambayo tumekuja na chakula waanze nacho kabla ya kumaliza huu mwaka, ambaye ni mahindi, mchele, mafuta pamoja na sabuni. Kwa hiyo sisi kama kundi la marafiki tunaiomba jamii ya Arusha pamoja na jamii ya Tanzania nzima tuwe na utaratibu wa kuangalia haya makundi maalum.
Yesaya Kwayu ni mwenyekiti wa kikundi hicho kinachofahamika kama Batuli Friends, anaeleza lengo la safari hiyo na umuhimu wa jamii kuwa karibu na makundi maalumu.
Tumeona ni kidogo sana, havitoshi. Hivyo tunaalika marafiki mbalimbali wanaoweza kuguswa, wasikae tu na familia zao, wajue kuwa kuna watoto yatima, kuna watoto wanaoishi mazingira magumu, wasio na walezi wala wazazi, wasio na waangalizi. Wafike kwenye vituo mbalimbali, wawasaidie kile ambacho wanaweza kuweza. Kuna watu wanaoishi mazingira magumu sana, hawana wazazi, hawana walezi, nao wanahitaji kusaidiwa.
Jumla ya watoto wachanga 7 wamezaliwa katika mkesha wa mwaka mpya 2018 baada ya wazazi wao kujifungua salama katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kunda Materu ametuandalia taarifa hii kwa undani.
Akizungumza na Hotmix, muuguzi wa zamu wa hospitali hiyo Faraja Kasembe amesema kati ya watoto waliozaliwa watoto wa kiume ni wawili na wa kike ni watano na hali zao zinaendelea vizuri. Kwa upande wao, baadhi ya wazazi wa vichanga hao wakizungumza kwa furaha wametoa wito kwa wasichana na wakina mama wanaotoa ujauzito kuacha tabia hiyo, kwani itawaletea madhara ikiwemo kupata ugumba.
Kiukweli najisikia furaha kumzaa mtoto wangu mwaka mpya. Ni furaha kubwa sana na pia nimempata binti. Matarajio yangu ni kuwa mama bora kwa watoto na pia hata kwa jamii kwa ujumla.
Shukuru Mungu aliyeniwezesha kunipa zawadi kwa siku ya leo ya mwaka mpya. Nina furaha sana. Pili, nawashukuru madaktari wote wa hospitali ya Muhimbili na wauguzi na manesi wametuhudumia kwa upendo. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo anapotupa anajisababishia matatizo ya baadaye ya kukosa watoto. Anaweza akaolewa na kuwa hapati watoto, kumbe ni ile dhambi aliyoitenda mwanzoni. Kwa hata kama ikitokea vipi, mtu akipata ujauzito, yani asisubutu kabisa swala la kutoa mimba.
Leo tarehe 1 kuanzia saa 6 kamili usiku mpaka asubuhi hii tumejifungua wamama 7. Yaani tumepata watoto 7, wamama watano wamejifungua kawaida na wawili wamefanyiwa operation. Tumepata wamama watano wamepata watoto wa kike na wawili wamepata watoto wa kiume. Na wote wamepata huduma vizuri, tunamshukuru Mungu.
Na sisi tunawapa hongera pia kwa kuzaliwa tarehe 1, na ni ukamilisho wa habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Endelea tu kuziperuzi habari hizo na nyinginezo kupitia tovuti yetu eatv.tv. Na hivi sasa ni habari zetu za biashara na uchumi. Wajasiriamali nchini wametakiwa kufuatilia kwa makini maelezo ya kitaalam sambamba na kuhudhuria semina zitakazowasaidia kuongeza uelewa wa jinsi ya kuendesha miradi yao, hususan ile ya viwanda vidogo vidogo. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mjasiriamali ambaye amewekeza kwenye kiwanda kidogo cha kusindika bidhaa za nafaka, Bwana Deogratius Edmund Mtikile, katika mahojiano na Hotmix kuhusu jinsi anavyotimiza ndoto zake kutoka kuwa mfanyabiashara mdogo hadi mjasiriamali wa kati. Katika maelezo yake, Bwana Mtikile amesema kuna haja ya wajasiriamali kutokata tamaa na kufuatilia kwa makini maelekezo ya wataalam huku wakijifunza kutoka kwa wenzao waliofanikiwa kama ambavyo wamekuwa wakifanya wasindikaji wa sembe katika eneo la Manzese.
Mtu yeyote aliyofanikiwa huwa anakuwa amejifundisha kwa mtu aliyofanikiwa. Hivyo napenda tuendelee kuungana na pia na kuitikia inapoitwa semina mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata elimu, basi tuweze kuungana, tuwe pamoja ili kusudi tuweze kupata elimu, tuweze kubadilika. Isionekane ni watu ambao siku zote tunafanya sehemu tusioweza kukua. Hivyo tuonekane ni watu ambao tunaenda tunabadilika kutokana na elimu tunayoipata kwa ajili ya kubadilisha mazingira, kwa ajili ya kuweza kubadilika, viwanda vyetu vionekane ni vya kisasa, bidhaa zetu ziwe za kisasa. Naamini hakika kweli itakuwa ni Tanzania ni nchi ya viwanda. Kwa hiyo napenda tubadilike toka katika kutengeneza katika kiwango cha chini, basi at least tuweze kufikia kiwango cha juu. Itapendeza zaidi inapoonekana ni zaidi ya mtu mmoja ambao wanaonekana wanabadilika, hususan ukiangalia kwa watu wa Manzese, si ile mtizamo mtu abaki akidharau akifikiri Manzese. Hebu ionekane ni Manzese ya sasa ambayo ni ya kisasa.
Maji, habari zetu leo ni mabadiliko tu, na leo tukiwa tarehe 1, kwa hiyo badilika hapo ulipo. Uongozi wa soko la Kawe jijini Dar es Salaam umefanikiwa kuzishawishi taasisi za kifedha kufadhili ujenzi wa jengo maalum litakalotumika kwa ajili ya biashara ya matunda sokoni hapo, jengo ambalo litajengwa baada ya kukamilika lile la machinjio ya kisasa ya kuku. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Mwenyekiti wa soko hilo Bwana Yusuf Abdalla Mbaya amesema makubaliano hayo yamefikiwa katika kipindi kisichozidi wiki mbili tangu achaguliwe kwa awamu nyingine tena kuongoza wafanyabiashara sokoni hapo. Mwenyekiti huyo wa soko amesema kupatikana kwa jengo hilo kutalifanya soko la Kawe kuwa moja ya masoko bora nchini kimpangilio pamoja na usafi, huku akitaja kuwepo kwa mpango wa ujenzi wa mfumo wa kisasa wa utoaji maji taka, ujenzi ambao utafadhiliwa kupitia ubia na sekta binafsi, yani PPP.
Hii 2018 yako mambo mengi ambayo tunakusudia kuyafanya. Miongoni mwa mambo hayo pia sasa hivi tumekaa na taasisi mbalimbali za kifedha kuzungumzia maendeleo ya soko letu, lakini pia miongoni mwa mambo ambayo tumezungumzia ujenzi wa jengo la matunda, jengo ambalo tumepanga mipango sisi kama wafanyabiashara kwanza wenyewe kuanza kutengeneza michango ambayo kwa target yetu tumefikiria tuchange kwanza kiasi cha milioni 10, lakini pia taasisi ya Covenant Bank, kwa maana ya benki Covenant, wale wametuahidi kutuchangia kiasi cha fedha kama milioni 30 ili tuweze kukamilisha huo ujenzi, na hizo jitihada zinaendelea. Lakini pia juzi juzi nilikaa nao tena kikao, wakaniomba nijaribu kuangalia ni kitu gani kama benki wakikifanya kwenye soko letu kinaweza kuonekana kwamba benki kuna kitu wamekifanya. Nimezungumzia swala la mitaro hapa kwa sababu mitaro yetu mingi haina slope. Kwa hiyo mara nyingi maji huwa yanatuama. Kwa hiyo nao pia wamesema hili swala hili watatusaidia kuona namna ya kurekebisha hii mitaro, soko liweze kufanya vizuri sana.
Asante Njonanje Samuel kwa mkusanyiko wa habari zetu za biashara na uchumi kwa siku ya leo. Tembelea tu tovuti yetu eatv.tv, habari hizo zipo na nyinginezo, na pia mpangilio wa vipindi vya EATV vinakuwa hapo. Na pia usisahau kulike, share Facebook page yetu eatv.tv, ambako kwenye ukurasa wa Facebook tumekuandikia jinsi ya kuweka malengo na kuyatekeleza. Ni katika mjadala wa siku hii ya leo, na usiondoke, tunaenda mapumziko mafupi. Jumaidi anakuja na habari za michezo na burudani.
Mtazamaji, karibu sasa katika habari za michezo na burudani, na pia nikwambie heri ya mwaka mpya mwanamichezo mwenzangu popote ulipo. Mimi naitwa Juma Idi. Twende katika michezo ambapo uongozi wa klabu ya Stand United umeliomba shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kupanga ratiba upya ili kuendana na hali ya timu za mikoani ambazo zinasafiri umbali mrefu kwa ajili ya kufuata timu pinzani, hali inayosababisha uchovu kwa wachezaji kushindwa kufanya vizuri. Spotted Fatma Rashid ana taarifa zaidi.
Katibu msaidizi wa Stand United Emmanuel Kaombwe amesema usafiri kutoka Shinyanga ambapo ndiyo makao makuu ya timu pia unachangia uchovu kwa wachezaji, lakini kubwa zaidi wanabanwa na ratiba baina ya mechi moja na nyingine, suala linalochangia hata timu kushindwa kufanya vizuri katika mchezo husika.
Kwa kweli kujipanga inabidi tukabiliane, yani tumejipanga tu hivyo kulingana na ratiba kwa sababu hatuna namna. Ila kama wenyewe wanaweza wakaifanyia nani correction hiyo ratiba, ni vyema kidogo ikawa inatusaidia na tupa muda fulani wa mapumziko. Kwa sababu ratiba imebana. Yaani tutaenda kutokana tu na ratiba kwa sababu ratiba ikishapangwa inakuwa vile sheria kwamba inatakiwa ufike kwenye mechi kwa tarehe husika. Usipokuwepo pale kuna adhabu ambazo zinatokea hata pia kutolewa kwenye ligi. Lakini inabidi tulikuwa tunawaomba kama inawezekana wajaribu kuibadilisha. Watuangalie sisi tunaotoka mikoani mbali.
Stand United inashika nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa na pointi 7 tu, ambapo katika mchezo wa wiki iliyopita ikiwa ni mzunguko wa 12 ilipoteza mchezo wa ugenini mbele ya Azam FC kwa mabao 3-0.
Kwingineko, beki wa Baroka FC ya Afrika Kusini Mtanzania Abdi Banda amesema amefurahishwa na ushindani uliopo kwa sasa katika mashindano mbalimbali ya soka yakiwamo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hali inayochangia kila timu kuendelea kujipanga zaidi ili kuonyesha ubora kwa kila mchezo. Spotted Fatuma Rashid na taarifa zaidi.
Abdi Banda amesema ligi ya msimu huu imeonyesha ni jinsi gani soka limevuka hatua tofauti na zamani, ambapo timu zinapokuwa zinaingia uwanjani unakuwa na matokeo ya dakika 90, ambapo ameongeza kuwa kwa hali ilivyo itachangia hata timu kuwa na wachezaji bora ambao wataweza kuunda kikosi imara cha timu ya taifa.
Timu ya daraja la pili ile mimi ndo napenda, ile ndo nakuwa ni changamoto ya ligi, sababu tushazoea kama zamani kwamba ikicheza Simba ikicheza Yanga tunajua timu fulani inafungwa. Sasa ile ndo nafanya mpaka ligi inakuwa ni ngumu. Ukiangalia mfumo hata wa South Africa ndo kama huko, kwamba usitegemee kwamba labda nani atanifunga. Unaweza kufungwa na timu yoyote. Sasa vile ndo kitu ambacho mimi nakitaka.
Wakati huo huo, Banda amewataka viongozi wa TFF kutokuweka mapumziko ya muda mrefu kwa vilabu, kwani kufanya hivyo kutachangia kushusha viwango vya wachezaji kisoka.
Mimi napenda tu kuwaomba labda viongozi wa mpira haswa TFF waangalie ligi ambayo wanaipanga. Mimi napenda kwamba ligi waipange ratiba iwe ni ngumu sana. Wasitoe muda wa mapumziko muda mrefu, sababu unapotoa muda mrefu wa mapumziko ndio utakuta leo Banda kacheza juu ya kiwango, kesho chini ya kiwango, kwa sababu anakaa muda mrefu bila kucheza mechi.
Mimi naitwa Jumaidi, sasa ni kurejeshe kwake Belinda Semtani.
Asante Juma Idi. Heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya, tunashukuru Mungu kuweza kuona mwaka.
Ulisherehekea vipi Juma?
Nisherehekea sana baada ya kufika saa 6 kamili za usiku. Mimi nakuja kulala asubuhi leo.
Ulipiga madebe yani? Ulipiga madebe?
Nilala asubuhi. Nimepiga madebe sana, lakini unajua kitu ambacho kimenifurahisha jana, hakukuwa na zile fujo katika mitaa, kwamba polisi haikuwa katika doria, na watu hawakuwa, kulikuwa na amani sana.
Doria, watu walisherehekea tu kwa kufurahia tu katika mitaa mingi.
Kwa hiyo hata mtu ulikuwa ukitembea hivi unajisikia upo katika
Uko una amani kabisa. Maeneo ya Kijitonyama sio? Okay. Asante sana pia kwa ukamilisho wa habari zetu kwa siku hii ya leo, na mtazamaji asante pia kwa kuangalia Hotmix ya habari. Lakini tunaenda mapumziko, tukirudi hivi punde ni mjadala jinsi ya kuweka malengo na kuyatekeleza kwa mwaka huu 2018 tukiwa katika siku ya kwanza. Usiondoke.